Hilo halina mjadala. Kwa kikosi cha Fadlu Davids, makosa aliyofanya msimu uliopita, Simba Sports kwenye hii marathon ana kikosi cha kuwapa ubingwa kwa ligi kuu msimu 2025 2026.
Ana kikosi cha kuwapa ubingwa, lakini anaweza asiwe bingwa.
Yes. Ana kikosi cha kuwapa ubingwa. Sasa ikiwa atashindwa kupata ubingwa ni jukumu jingine, lakini ukiangalia timu ya Simba, ukiangalia kikosi chao ni kikosi cha kuwapa ubingwa. Yaani timu ya Simba iko kamili kwa ajili ya kushindana kwa ajili ya ubingwa.
Bwana, tumeona jana Simba akipoteza, lakini nitoka kuzungumza na baadhi ya wadau mbalimbali, wanasema kwamba Simba wameacha asili ya dabi ndio ambayo inawahukumu.
Sasa hao ni mashabiki na wao ndio wanaijua timu yao vizuri, lakini kusema ukiacha asili ya dabi manake kufungwa mara tano, mtu ana haki ya kusema hivyo kwa sababu ameona mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Sasa anaona kwamba sasa ile test ya dabi haipo. Kwa kama umeacha asili ya dabi maana unaruhusu kufungwa mara tano, shabiki ana haki ya kuzungumza hivyo. Lakini kwa mimi ni mistake tu za Simba Sports. Misimu kadhaa, mechi nne ambazo amecheza Fadlu Davids, mechi zote amefungwa kipindi cha pili. Yaani mechi zote kafungwa kipindi cha pili. Maana Simba Sports walikuwa na mistake kipindi cha pili. Na zile mistake ni zipi hawajazifanyia kazi? Ndio point ya msingi ambayo unaweza kuizungumza. Lakini kwenye uhalisia Simba Sports ni timu ambayo ukiangalia ni timu ambayo inakufunga dakika ya kwanza mpaka dakika ya 30 ya mchezo. Asipokufunga hapo Simba Sports una uhakika kupata sare au kumfunga kabisa. Kwa jinsi ambavyo tumeona kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu.
Kitu gani ambacho labda Yanga wanawazidi zaidi Simba kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mechi sita mfululizo? Ni mechi nyingi sana PASION kwa michezo kama ya dabi.
Young Africa nafikiri mindset zao wako sana wamefocus na dabi, kwa sababu ukiangalia Young Africa hiyo michezo ya kimataifa ni kama Njombe mji. Hamna wanachokifanya. Lakini kwenye dabi ya Kariakoo humwambii chochote Young Africa. Yaani heshima yake ipo kwenye dabi ya Kariakoo. Ni miaka na miaka Young Africa katika timu aliyofunga mara nyingi zaidi ni Simba Sports kwenye hii ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo timu ambayo ameibutua mara nyingi ni Simba Sports. Kwa hiyo Young Africa hajaridhika na hataridhika kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini Simba Sports anajua kwamba huyu ni timu ambayo amenifunga mara nyingi sana. Kwa mimi nitafute kichaka kingine cha kuwa bora zaidi Afrika. Ndio maana unaona Simba namba 5 Afrika, Young Africa nafasi ya ngapi? Kwa kuna utofauti mkubwa zaidi, kuna focus ya kimataifa, lakini kuna mwingine bado ameng'ang'ania ndani. Kwamba mimi nikupige ndani, tengeneze heshima, nikuchambe, maisha yaendelee. Lakini huyu amekuwa bora kujipambanua kimataifa na yuko bora zaidi. Kwa hiyo kwa nini Yanga anamfunga Simba mara nyingi? Ni kwa sababu ameamua kudominate mchezo mpira wa Tanzania. Na ndivyo ambavyo ilivyo. Ni bingwa mara zote kwenye ligi kuu mara 31, kamfunga Simba mara nyingi zaidi. Kwa hiyo amedominate mpira wa Tanzania.
Tumeshuhudia jana kile ambacho alikizungumza kwamba walimu wote wawili hawawezi kwenda kuopt na wachezaji ambao wameingia kwenye maingizo mapya. Lakini tumeona kipindi cha pili kila mwalimu akiingiza maingizo mapya. Lakini Simba kuna baadhi ya maingizo mapya tuliwaona. Nini hasa kipo kwenye michezo ya dabi? Ndio maana tunaona walimu hawakwenda na wachezaji wapya wengi. Jana tumeshuhudia mtu kama Aziz Andabwile akianza katika namba 6 baada ya kuondoka Khalid Aucho. Ilikuwa surprise kwa wanayanga.
Dabi unaweza kuwa mchezaji mzuri sana au timu ikawa na mchezaji mzuri sana lakini asifanikiwe kucheza kwenye dabi. Kwa sababu dabi ina aina yake ya uchezaji. Dabi inataka asili. Dabi inataka uzoefu. Dabi inataka watu waliozoea timu. Hiyo ndio dabi. Sasa ukileta mchezaji mpya ambaye hajakopi kwenye dabi, inabidi awe na uwezo mkubwa zaidi kuliko wale wapo ndani ya timu pale. Ndio hapo unaweza kupata nafasi hiyo. Na kuna muda mwingine mwalimu anajaribu kufikiria, nikimwanzisha fulani na ni usajili mpya, asipo perform, wa kwanza kutupiwa lawama ni mimi. Kwamba mchezaji mwenyewe msajili hata dabi hawezi kucheza, atapeleka wapi? Kwa kuna watu wengine akili zao ni dabi na watu wengine wanafikiria zaidi timu inacheza vipi. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Young Africa nilikwambia ili waweze kushinda hii mechi lazima wachezaji ambao walikuwepo wanapaswa kuanza. Sio kwamba waliosajiliwa ni wabaya. Balla Conte mzuri, sijui Celestine Ecua umemuona, Mohamed Doumbia umemuona, Lassine Kouma umemuona, wote ni wazuri, lakini kwenye dabi ya Kariakoo hauhitaji hao wachezaji kuanza nao kwa sababu hawaijui asili, hawaujui tension ya dabi iko vipi. Ndio maana mwalimu alijaribu apange kikosi kingine, na kile kikosi hakijapangwa na kocha Romain Folz. Hawezi kupanga kile kikosi. Angepanga wachezaji wake ambao anawajua, Mohamed Doumbia, angepanga Celestine Ecua, lakini wakasema no, hii ni dabi ya Kariakoo brother. Mind you, tukipoteza tunakungoa shingo. Young Africa unawajua.
Kwa maana yake wakina wote wamehusika zaidi katika mchezo wa jana.
Sijui, lakini najua kikosi kile.
Umesema hajapanga yeye Romain Folz.
Sasa kwa nini unamtaja Walter?
Ndio mtu ambaye yuko kwenye benchi la ufundi, miongoni mwa kwenye benchi la ufundi yuko wote pale.
Benchi la ufundi aliko Walter peke yake.
Sawa, lakini yupo.
Kwa hiyo kuna watu wengi, ndio maana nakwambia sina hakika Kama amekipanga huyu Romain Folz, kwa sababu ya asili ya dabi. Yeye mwenyewe ni dabi yake ya kwanza. Anajuaje Pacome alicheza vipi mechi iliyopita? Si ni kumuonesha clip tu. Okay. Watajuaje Mudathiri yeye alichezaje mechi iliyopita? Ni kitu ambacho ni kigumu, lakini asili ya dabi nataka watu waliozoea dabi. Ndio maana nakwambia hata kikosi kile alikipanga Fadlu Davids, I'm sure 100% alipanga kikosi chake kwa sababu alikuwepo dabi zilizopita tatu mpaka dabi ya nne anapoteza alikuwepo. Maanake aliondokewa na Ngoma, akaondokewa na Ateba, akaondokewa na Zimbwe, akaondokewa na Che Malone. Ana fix vipi haya magap? Dese Mukwala alikuwa ndio replacement ya Ateba, yuko pale, yupo. Nabi Kamara akatumika kama kushoto, kama fullback ya kushoto. Barako nani Alassane Kante alikuwepo kwenye kiungo kama nafasi ya Ngoma, na Rushine De Reuck alikuwepo nyuma kama replacement ya Che Malone. Ni wachezaji ambao walionyesha utayari kwenye dabi kwenye mchezo wa Simba Day na wameonyesha kitu kikubwa. Ndio maana nikamwambia kwamba wachezaji wengi kwenye Simba Day na Yanga Day walionyesha utayari wa mchezo. Nikakwambia Celestin Ecua licha kwamba alionyesha utayari wa kucheza, lakini hawezi kupata nafasi ya kwanza, labda second half. Mohamed Doumbia pia the same. Kwa hiyo ni ngumu sana kuenda kumtumia mchezaji ambaye kwa kawaida hajazoea na hana asili ya dabi kuweza kukupa kitu kizuri. Lakini kwenye nafasi ya Fadlu Davids ndio hivyo imetokea, amejaribu kuweka watu, timu imetengeneza nafasi nyingi first half, anakosa yule yule mtu ambaye ni typical dangerous finisher, deadly killer. Anamkosa mtu wa design ile eneo la juu, ndio maana akapambana kumtafuta Jonathan Sowah, lakini Sowah naye ana adhabu. I'm sure Jonathan Sowah angekuwepo kwenye mechi ya ngao ya jamii, zile nafasi za Kibu, si Shomari Kapombe, si space nini, ungeona kuna chochote sema ungekipata first half, lakini kwa sababu ulikuwa hakuna mtu wa design ile, ndio maana Simba Sports wakaishi kwenye mazingira magumu mpaka dakika 90 wanatoka hawajafunga goli lolote, hata la offside hawajafanikiwa. Manake kuna namna ambavyo Simba kama wataenda vile vile hata kwa msimu ujao, labda anapata injury Dese anapata injury Jonathan Sowah, Dese Mukwala anapasa kuongeza uwezo wake. Yule Selemani Mwalimu ameingia kipindi cha pili, ameonyesha kuna utofauti anaweza kuwa nao, anaweza kukana mpira na gadi, anaweza kudribble, anatembea, anaweza kuwa na jicho jingine la kutengeneza kitu. Na uzuri wa Fadlu Davids ni kocha ambaye anaweza kuboresha kiwango cha mchezaji. Kwa hiyo tutegemee kuona hivyo.